Yo, yes bana, it's your favorite boy again on this one. Yes, kutokea 225. Yes bana, tunaita Chris Junior Official, the greatest of the world time. Mimi naitwa Mike Koda Yera bana, kutokea hapa Gossip Trending Media. Leo ni Agasti 31. Of course ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa nane. Yes bana, siku zinakatika noma noma kuelekea kumaliza mwaka, yani tutaupokea September. By the way, inakuwa tomorrow. Yes bana, tunaupokea September, afu mambo yanakuwa ni mengi kinoma noma. So kupitia Gossip Trending Media, by the way, na si tuko kwenye focus, tupo kwenye dreams, tupo kwenye warriors bana, we are one way kusambaza vile vitu ambavyo of course vinakuwa vinaendelea vinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi natambua kwamba unatamani kutambua maisha ya masuperstar bwana, of course kutokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Of course nini wanachokifanya, je, wanaishi vipi maisha yao, how they handle their life, how they perform. Yote haya bana kupitia Gossip Trending Media tunakusogezea hapo hapo ulipo. So cha muhimu bwana ni kuwa karibu na sisi bwana, subscribe. Of course hapa ni Gossip Trending Media, na of course bana, story ya leo bana kwenye Gossip Trending Media ikiwa ni Agasti 31, tunaruka moja kwa moja mpaka Nigeria pale, tunaenda kukutana mmoja, yes bana, mwongozaji wa video. Of course anafanya video nyingi sana hapa Afrika, huwezi kumwacha bwana TG Omori. Of course bana, these 2 days amekuwa kwenye mitikasi, amekuwa kidogo kwenye afya yake iko sawa. Tunajua mitikasi ambayo of course alikuwa kwenye out of the world, yani bana, that means kwamba alikuwa kwenye nje kidogo kutokana na hali yake ya afya kutokuwa vizuri, na hii bana ilikuwa siku mbili tatu imetokea na alithibitisha kwamba yes bwana, mdogo wake amemsaidia figo. Of course alimsaidia figo ya ili aweze kusurvive, kwa sababu tunatambua uwepo na ukubwa wa director TG Omori. Amefanya ngoma kali sana, ameshafanya ngoma kubwa sana msanii kutokea hapa Tanzania, yani 225, yeah bwana Diamond Platnumz amefanya ngoma na Asake, mangoma kibao amefanya hapa Diamond, amefanya ngoma na Harmonize, ngoma inaitwa Outside. Of course ni ngoma nyingi sana amezifanya TG Omori. So siku mbili hizi bwana, mtu mzima yes bwana, hakuwa sawa kabisa, afya yake haikuwa poa, so alisaidiwa figo na mdogo wake, yeye bana, alisaidiwa figo na mdogo wake ili aweze kusurvive, ili aweze kuzifanya tena kazi zake za music at the world as, kwa sababu yes bana, bado Afrika inamtegemea yale bana, bado Tanzania, bado dunia inategemea yes bana, uwepo wake katika tasnia hii of course ya music, of course tasnia hii ya muziki yale bana. Kutokea hapa Gossip Trending bana, kusogezea yes bana taarifa ambayo yes bana kutokea kwake TG Omori kupitia post yake kule Twitter. Of course aliandika kupitia ukurasa wa Twitter yeye bana, mwongozaji wa video za muziki kutoka Nigeria TG Omori amefahamisha mashabiki wake kuhusu mwendelezo wa afya yake baada ya upasuaji na kupatikiziwa figo, huku akiwashukuru kwa maombi yao. So of course bana, hali yake inaendelea vizuri kinoma noma since bana mdogo wake alipompandishia of course figo ili aweze kuishi. So afya yake ipo vizuri, anaendelea kuwashukuru wote ambao mashabiki zake walikuwa wakimwombea mtu mzima aweze ku come back, so kazi iweze kuendelea bana. Sasa kupitia ukurasa wake X imeandika kuwa yes bana, up and grateful Lord, sad I can't backflip, thank you all for the prayers and the well wishes. Yes bana, I'm healing now from stretch of the field of I will continue yes the fight on the past year two and I can't back down. Yes man, love you all so much, can't wait to make new clouded music video for you all. Yeah bana, ameandika kwamba yes bana, ameongoza ameandika kwa shukuru mashabiki ambao wameendelea kumwombea na kumfanya afya yake iweze kuwa vizuri, lakini pia amewataka na kuambia kwamba yes bana, when you're back, yes bana, nashukuru kwa kunifanya niwe na yes bana, niwe huu niwe mzima ili tuendelee kuzifanya video mbalimbali au video kali ambazo zinaenda mbali zaidi kwenye yes bana, kwenye nje ya mipaka ya Tanzania. So bana, mwongozaji huyo na video za muziki alifichua mapema wiki hii kwamba kaka yake wa pekee yake ndiye aliyemtolea figo, lakini cha kusikitisha ni kwamba upasuaji ulipandikizwa figo ulifeli, ila sasa anaendelea vizuri. Sasa kwamba mtu mzima anaendelea vizuri, japo kwamba mapandikizo ya figo yes bana yalishindikana, lakini all the way yes bana anaendelea vizuri. Yes, TG Omori kutokea pale yes bana kipande cha Nigeria amekuwa ni director mzuri kinoma noma kwa upande huu wa music, anafanya video ambazo zinaenda global sana na kila mtu amekuwa akimwamini kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akiufanya akionyesha kila siku kwenye tasnia hii ya music bana. Hii hapa ni Gossip Trending Media, tunakupa story ambazo zimeweza kuchukua headline kinoma noma kutokea hapa Bongo, even though yes nje ya mipaka ya Tanzania. So keep reminding you Always keep subscribing, comment, share, waambie na wengine kwamba chimbo la burudani is one way kutokea hapa Gossip Trending, be hosted by Chris Junior Official, as you can call me your favorite boy. Yes bana, kutokea hapa 225, and the man is himself always to the top. You know, we dump love and we find money so as we can live, we can survive. So keep reminding, subscribing, my dear, keep reminding, ladies and gentlemen, yo.